Makala ya Shambani na Jamal Hashim ambaye anaangazia namna bora ya sekta ya ufugaji inavyoweza kuchangia kuinua uchumi wa watu binafsi, kaya na hata taifa iwapo tu ufugaji wenyewe utafanyika kwa mbinu za kisasa.
Sekta ya mifugo ni sehemu ya uchumi wa kilimo barani Afrika, ikitoa ajira, kuchangia usalama wa chakula na kuwa chanzo cha mapato kupitia uuzaji wa nyama, maziwa na bidhaa nyingine za wanyama. Ng'ombe, mbuzi na kondoo ni miongoni mwa mifugo inayochukua sehemu kubwa ya soko kutokana na uwezo wa wanyama hawa kuyamudu mazingira na nafasi yao katika muktadha wa kitamaduni, kiimani na kiuchumi. Kutana na Emmanuel Mselemi, mmoja wa wafugaji wa asili ya Kimasai, akifanya shughuli hizi za ufugaji wake eneo la Mvuha mkoani Morogoro. Anapanga kubadili mtindo wa ufugaji na kufuga kibiashara, lakini maswali yake ni kwa namna gani atalifikia soko.
Ng'ombe ananenepa na anawiri vizuri, lakini unapoenda kwenye soko, unapeleka soko la Pugu, mnyama ananunuliwa kwa kushikwa mkia na kutikiswa, kupima uzito. Kwa wale wanunuzi wanashika mkia, wanafanya hivi kuona, ndio anakukadiria fedha za kuweza kulipa. Kwa kweli hilo jambo limetusikitisha sana, na tumeona kwamba hakuna hatua tunayofanya.
Maswali ya Bwana Mselemi yanapata majibu kutoka sekta binafsi. Huu ni uwekezaji kutoka Union Meat Group. Ni uwekezaji mkubwa wa ranchi ya mifugo na kiwanda cha kuzalisha nyama chenye ithibati ya kuuza nyama kitaifa na kimataifa.
Nilikuwa msafirishaji mdogo, nilikuwa exporter mdogo sana. Nilikuwa nikichinjia machinjio yetu ya serikali ya Dodoma, alafu nina kodi magari, ninaleta Dar es Salaam kwa ajili ya kupakia kwenye ndege, na nyama ilikuwa haifiki kwa kiwango ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tukafanyia kazi kwamba ili hizo changamoto kuzikamilisha tunatakiwa nini? Mojawapo ilikuwa ni kutakiwa kuwa na lunches ambazo ni za kwetu, ambazo tutatunza wanyama wetu, lakini pia iwe na sehemu yetu ya kuprocess ambayo tuta control quality sisi wenyewe.
Kupitia mradi huu, mfugaji ana nafasi ya kuuza ng'ombe, mbuzi na kondoo moja kwa moja kwenye ranchi ambako watanenepeshwa kabla ya kuchinjwa na kusafirishwa nje ya nchi. Lakini mfugaji anayehamasika na kubadili mtindo wa ufugaji ana nafasi ya soko la moja kwa moja katika kiwanda cha nyama cha Union Meat Group chenye uwezo wa kuchinja mbuzi na kondoo 4,000 na ng'ombe 1,000 kwa siku. Hii ni fursa kubwa kwa mfugaji.
Na sasa hivi naanzisha nani ya kufuga kondoo wa kunenepesha kwa ajili ya viwanda hivi hivi. Bila viwanda hivi nisingefuga, kwa sababu unaleta kondoo Vingunguti unakutana na wahuni wanaipiga mgongoni ili wakupe hela. Lakini viwanda hivi vimenishawishi nifuge kondoo wa kunenepesha. Nimeshaanza sasa hizi na ng'ombe na kondoo 60 tayari.
Lakini kinachotakiwa ni mabadiliko kwa wafugaji, wawe na mazoea ya kufuga kibiashara. Tukimanage kufanya hivi, tutakuwa tumepunguza kwa asilimia kubwa sana hata tatizo la mfugaji na mkulima ambayo imekuwa ndo changamoto kubwa sana nchini sasa.
Sekta hii inaweza kuimarika zaidi hapa nchini ikiwa kutakuwa na juhudi za pamoja za kuratibu magonjwa ya mifugo, mbinu za ufugaji endelevu na maendeleo ya miundombinu kwenye mnyororo wa thamani katika sekta hii. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.